Hii vibe ya leo inamaanisha nini bwana?
Hii vibe ya leo ni kwa mwana mfalme. Mwana mfalme yule mimi sijawahi kumwona kanuna hata siku moja. Tangia yuko kwa wafunga madishi Azam kule, sijawahi kumwona kanuna, yeye ni mwendo wa kutabasamu tabasamu tu. Na kule walikuwa wanamuita kwamba ni muuaji anayetabasamu. Unajua ogopa sana, mtu anakuwa kwa tabasamu ujue. Sasa tumemwona tangia amekuja Yanga huko. Tumemwona mwamba ingawa hatupii, lakini hajawahi kukasirika, ni yeye anatabasamu tu. Sasa tukaona huyu mwamba kuna vitu fulani hivi ambavyo anavitabasamia ndani ya moyo wake. Sasa tukaona bora tumpe option kuelekea mechi ya tarehe 26 ligi ya mabingwa, bora tuipe Dube Day, yani iwe siku rasmi ya kwenda kufungua minyororo aliyofungwa. Kwa hiyo leo ni kwenda kumwombea mwana ufalme, ule ufalme tunaoutaka akiwa Azam FC leo tarehe 26 kwenye mechi ya kimataifa ligi ya wakubwa. Najua kabisa ile nyororo na vifungo vyote walivyofungwa, kama ni Azam FC wamemfunga wafunga madishi au watoto muda wamemfunga, leo kama wananchi tunakwenda kusuma kifungo moja kinaitwa kunuti. Najua kabisa moja kwa moja mwana mfalme leo lazima atupie. Sasa huo utakuwa ni mwanzo rasmi akiwa kwenye kikosi cha wananchi, nao tumejiunga muda, lakini leo baada ya kukata ile minyororo na kuanza kutupia, basi utakuwa ni mwendelezo nao tukashangaa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara akaondoka na kiatu cha Golden Denifu. Yaani hiyo ndio dhamira ya wanayanga wote, tunaona wanatabasamu tabasamu hapa nje.
MZEE wa UTOPOLO, nasikia bwana nyinyi mmehama Chamazi, mnaogopa sana kamera. Hivi vipi hizi kauli bwana?
Kamera, unajua ndugu yangu kuna kitu kimoja. Unajua ukiwa umepanga nyumba, alafu mwenye nyumba anakuja kukupeleleza mpaka kwenye kitanda unacholala, unapika nini anachunguza, umekula nini anachunguza, na wakati ushamlipa kodi. Why? Kwa nini? Umenipangisha chumba, kaa pembeni, niache sasa mpangaji wako, nifanye nijidebedebe ninachokitaka mimi. Ila wale wafunga madishi pamoja na ndugu yake yule mfunga manani yule, ni watoto muda wale. Sisi tumepanga kile chumba. Azam FC na ndugu yake yule mtoto wa Modi wanatufungia makamera, wanaanza kutuchunguza tunachokifanya sisi, tunaongea nini, wametega zile maiki, wanatusikiliza tunachokiongea. Mwisho wa siku sasa anakwenda kuyamwaga. Siri ya mwenye nyumba iwe siri ya mwenye nyumba na mpangaji wake, lakini sasa sio siri ya mwenye nyumba, siri ya mwenye nyumba na mpangaji anaenda kuyabwaga. Na ndio maana tukaona hizi mechi ambazo tunashinda kwa mbinde, tukaona huu uwanja huu sio rafiki hawa, na ndio maana unaona mimi natembea na kibuyu wakati mechi inaendelea endelea, waga nachunguza kuna nini hapa, naona uwanja umetuloga, kuna nini hapa, kwa nini Aziz Ki penalty ile kakosa? Sasa nikamuuliza babu yangu Mwendigunga kutoka Iringa, tukaja tukabaini uwanja wa Chamazi ule sio, kwa sababu Azam FC ana roho mbaya, yeye mwenyewe anataka kombe la Golden Leaf. Kwanza na hasira sisi tushamdunda dunda sana, makombe kibao tushakabidhi, ashatukabidhi mikononi mwake. Kwa mfano ile kombe alitukabidhi Mkwakwani Tanga, kombe la FA. Juzi juzi ametukabidhi kombe la FA kule wapi kule Zanzibar. Juzi juzi tumemtoa kwenye nusu finali kwenye ngao ya jamii, tumemkunguta nne hapa Benjamin Mkapa. Hivi unafikiri yeye anafurahi? Wewe ndugu yangu, hivi mwenyewe anafurahi? Na ndio maana tukaona uwanja huu kwetu sisi sio rafiki. Sisi tunataka tuchukue kombe mpaka mtoto wa Mudi aombe po. Lakini tukaona washaanza kutufanyia timanyongo. Hey, kaeni na uwanja wenu. Hivi nakulipa bilioni 900. Unajua ule uwanja una option mbili kulipa. Wanakuuliza unataka ucheze mchana, unataka ucheze usiku. Kama ni mchana jua linawaka saa 10 ni milioni 400. Kama ni usiku milioni 900 kwa sababu unatumia taa. Sasa kama mtu unampa milioni, mara nyingi tulikuwa tunacheza usiku pale uongo. Sasa mtu unakwenda kumbwagia malungo mapesa milioni 900. Alafu bado anakuletea ukinyemba, anakuchunguza, anamwaga siri yako, anamwagia adui. Tumekwenda kupoteza michezo miwili zote kufanyia utimanyongo na watoto wa Mudi pamoja na Azam FC. Tukaona haina budi sasa, bora tuondoke twenzetu kule ambapo hakuna hata kamera, mwenye nyumba anakupangisha, yeye mwenyewe anaenda kukaa Kigamboni. Yaani wewe umepanga Kinondoni, yeye anaenda kukaa zake Kigamboni. Hana habari na wewe. Fanya mambo yako unajua wewe, mtu akidundwa tano atajua. Kwa sababu yale mafanikio aliyoyavuna Yanga, Toto la Mudi na Azam FC wanaumia wale viumbe, usiwaone pale walipo.
Leo tunaanza klabu bingwa barani Afrika.
Sasa
Kama wananchi mmejiandaa vipi kuweza kuwakabili watu ambao wamedumu Tanzania kwa muda mrefu sana, na Ibenge ni kocha ambaye ameshakuja na vilabu vingi hapa Tanzania. Mmejiandaa vipi kama wananchi?
huko kuja mara nyingi sana sisi haitutishi. Mwambieni kwanza Yanga ametoka kubomoa, watu wameondoka na upaa Gamondi muda juzi juzi tu hapa.
Kuna
Kwa leo kuna pira Jerumani, waambie tumeleta chuma cha pua na mechi yake ya kwanza piga mabingwa.
Kwa hiyo mwambieni Ibenge kama alizoea kusoma ule mfumo wa Gamondi, mwambieni sasa tunakwenda na Pila Gelman.
Umekutana kitabu kipya.
Sasa hivi hatupo na Pila Argentina kwa sasa hivi tupo na Pila Gelman. Sasa mwambieni Ibenge leo ni option maalum ya kwenda kumkanyaga. Yaani gusa tuondoke. Yaani leo ni gusa tuondoke kaka. Yaani mapigo anakwenda kumpiga leo. Na hii si mpaka huko ambao anakwenda kucheza nao ligi ya mabingwa. Yaani itakuwa ni simulizi, anasema leo huyu kocha. Kwa sababu yule kocha sio tumekurupuka. Kwanza tumeangalia CV zake. Kwanza akiwa South Africa. Wakikutana na ile timu ya Mamelodi. Unajua Mamelodi ni timu kubwa sana. Unajua Mamelodi. Sasa tumeangalia Mamelodi Sundowns pamoja na ubora wake wote walikuwa wakikutana na huyu mwamba ambao kocha wetu wa
Kutoa.
Habari zenu?
saizi unaambia hajawahi kuchukua pointi 3.
Wazima.
Sasa pamoja na umakali wake wa nani Mamelodi Sundowns, lakini huyu mwamba hajawahi, yule nani Mamelodi hajawahi kuchukua pointi 3 muhimu kutoka huyu mwamba.
Leo Msudani anachomoka hapa.
Sasa kwa nini ametoka T Galaxy? T Galaxy watu wanasema kwa nini buruza mkia? Unajua huyu mwamba alikuwa anachoka kama mnavyomwona Mtibwa Sugar. Sasa anawafua wachezaji, mwisho wa siku akiiva wachezaji wanauzwa. Timu ikija kubonga na laumiwa kocha. Unajua timu ikifungwa ana malama zote kwa kocha. Sasa akasema kama wachezaji wenyewe mnawauza nyewe wenyewe, alafu mnaniachia wale wachezaji wenye viwango vya chini, alafu mnakuja kunilaumu mimi, kaeni na timu yenu. Mwisho wa siku akaja kuchungulia, akaona hivi kikosi cha mabilioni ya pesa ambao huumiza hata kichwa kwenda kukipanga. Wapi? Akachungulia akachungulia kama Tanzania kwa Mama Samia huko. Akaangalia kwa wananchi kuna kikosi bora Dar es Salaam Yanga Africa.
Kwani Argentina amechomoka hapa kwa ajili gani?
Yule Argentina
Au Tabora au Asari kule?
alafu watu hawajaelewa. Yule Gamondi watu hawajaondoka na upaa kwa sababu ya kufungwa michezo miwili. Kuna watu ambao wameipambania hii nembo ya Yanga kipindi cha Nabi, lakini kipindi hiki alipokuja Gamondi wala wachezaji wote unaona waoni. Kwa mfano kuna mchezaji rafiki yangu yule anakaualaza hivi. Kibwana, unaona kashamaliza huyu. Kibwana Shomari ameipambania nembo ya Yanga kipindi cha Nabi, lakini alipokuja yule jamaa kasaulika. Mpaka mimi mwenyewe nikasema kamaliza mkataba. Kuna mwamba ambaye tulimchukua top scorer kwa watoto wa Mudi Bareke.
Kwani kila mchezaji wananchi ambao mnamsajili mnatamani atumiwe na huyo huyo kocha? Si ana mifumo mipya?
Wana mifumo mipya? Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja ndugu yangu. Bareke akati anachukuliwa kwa watoto wa Mudi, alikuwa top scorer wa magoli. Sasa inakuwaje aje huku? Umkalishe benchi. Una performance itoke wapi?
Performance yake.
Unajua roho hivi. Unajua nakukumbusha, ngoja nakukumbusha.
Lakini mzee Utopolo, wao jamaa ndo mpiga mpaka robo
Ngoja nakukumbusha. Ngoja nakukumbusha. Wakati tunaenda mwaka majuzi Rwanda, injinia kuna kauli moja aliitoa. Alisema kiongozi yoyote asiyeendana na falsafa yangu ninachokitaka mimi, sitomfumbia macho.
for today.
Nitampa go to hell. Hii kauli alitoa ujue.
Oh, you are playing.
Na kwenda kwa viongozi tu. Alisema mpaka wachezaji asio kwenda kwa yale ninayoyataka mimi, matako ninayotaka mimi, huyo mchezaji sipo naye. Na ukitaka uone Yanga la yake, hata wewe mchezaji wafanyie wananchi mazuri. Yaani unaweza kukuta hata mshahara unaopewa. Yaani kwanza mpira ukiisha ukienda kwa wananchi kwenye majukwaa wanakurushia pesa kama zote.
Lakini Gamondi alitengeneza dozi ya tano hapa.
Alitengeneza.
Dozi ya tano.
Ameshinda mara
Sasa hiyo mechi, hizo mechi zilikuwa za mwanzo ujue. Ametoka kuichukua mikoba kutoka Kagamondi kwa Anabi. Sijui umeelewana sijui.
Ile timu
Subiri sasa, ngoja nikumalizie uondo. Tunazungumzia 5-5.
moja moja, malizia.
Tunamalizia 5-5. Yule alikuja akatembelea ule upepo wa Nabi. Unaona 2023-24 alianza na 5-5. Iwe kwenye ligi mpaka mechi za kimataifa. Kwenye hizo tano mtoto wa Mudi yumo ujue. Kwenye hizo 5-5. Sasa msimu huu tumeona ameanza ule upepo wa Nabi umeondoka sasa. 2024-25 upepo umekata wa Nabi. Tumeanza na nani wale? Tabu nani wale? Wahaya Bukoba 2. Tumekuja Fountain nani wale? Ken Gold 1 tena la kupepea. Tumekuja na KMC 1. Tumekuja sijui nani 1. Tumekuja sijui nani 1, mtoto Mudi 1. Tumekuja Black Star 1.
Mashaka
Tumekuja tumepigwa 2. Wewe mvumilie.
Hivi point umekusanya ngapi?
umesahau zile ambazo
Unasema kwenye moja moja?
Point umekusanya ngapi kwenye moja moja? Point.
Sasa pointi 3, lakini kumbuka kwenye mechi mbili za mwisho umepigwa mechi 2.
Kikubwa ni nini? Magoli au point?
Sasa unapigwa mechi 2, unaona kwenye kiwango cha ufungaji umeshuka. Sasa unajua injinia, watu usimuone vile. Injinia kwanza wewe ni mchezaji ujue. Alafu vile vile yule ukimsimamisha hata kwenye ukocha anaweza. Yule akachungua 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 kana hapa stoboy hapa. Ligi ya mabingwa hii hapa, kocha huyu mtakuwa stoboy. Akaona sasa kwenye mechi za ligi zinakuwa hapa stoboy. Ndio maana kama kugudu ya mbali. Sasa tujamuondoa kwa sababu kufungwa mechi 2. Kwa hiyo ukitaka uamini, subiri tukamtembezee kichapo Ibenge. Huyu naambia leo atake asitake lazima afe. Afe Mungu afe Mang'ati lazima afe.
Inasemekana CV zake ni ndogo sana, huko kocha anakuwaje hapa?
Unajua kwenye CV watu hawajaelewa. Ukienda ukiangalia hata CV za yule kocha Pablo si Pablo sijui wa mtoto wa Mode. Hata Mwenyewe ana maajabu yoyote. Kwa mtu nakutolea mfano mdogo. Wakati Nabi anakuja hapa, alikuwa na CV gani? Ilikuwa za kawaida tu. Amekuja kuwika baada ya kuja hapa. Ndio unaambiwa, kwa sababu unajua mpaka kocha anakwenda kuwa bora inategemea na kikosi ulichokuwa nacho. Hivi kwa Yanga ile ya kina Aziz Ki, Pacome wewe, ya kina Dube, ya kina Baleke. Hivi wewe kwa nini usifike mbali? Wewe jiulize, kwa nini ulianza na 5-5, kwa nini sasa hivi unashuka? Wewe mwenyewe kwanza lazima utumie akili. Kwa nini? Kwa nini? Mtoto wa Mungu umemkunguta tano.
Pengine labda wachezaji wamechoka.
We, nani kakwambia? Nani kakwambia? Sasa kama wachezaji wamechoka. Eh bwana, leo tarehe 26. Waandishi wa habari mpo hapa. Saa 10 jua linagonga. Twende mkaone.
Ni kwa sababu mpaka dakika kama msimu uliopita Aziz Ki alikuwa na magoli zaidi ya lakini msimu ana goli moja tu.
Ewa. Ewa.
Kwa hiyo uamini kwamba wachezaji wa kiwango kimepungua.
Nimekwambia hivi, professional ni professional tu. Na kutolea mfano mdogo. Mchezaji ambaye ni professional hata akakaa benchi.